Wizara ya Afya imeandaa mpango wa kitaifa wa kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu kwa kutambua maeneo hatari ambayo mahitaji muhimu ya maji safi na usafi wa mazingira hayatoshi. Baadhi ya maeneo yaliyo katika hatari ni pamoja na mitaa ya mabanda na kambi za wakimbizi. Kufuatia hilo, shehena ya vitakasaji maji na vifaa vya kufanya usafi nyumbani kama ndoo na sabuni kati ya vifaa vingine zimefadhiliwa kaunti kadhaa ili kudhibiti msambao wa kipindupindu.
If you look at our weekly situational report, the bar graph that we draw on a weekly basis, the cases are coming down. And we are confident that if we continue together with our partners, that in not distant future we shall be able to bring this outbreak to an end.
Kati ya kaunti 14 zilizoathirika, kaunti nne za Kajiado, Murang'a, Nyeri na Uasin Gishu zimefanikiwa kutokomeza kabisa ugonjwa huo.
Of course, you know the challenges of cholera outbreak with the drought situation is because people get water from sources, the contaminated sources. We are working with the counties to ensure that we supply chlorine tablets. So we are working again to ensure that we send messages using the community health volunteers.
Kaunti 10 zinaendelea kukabiliana na kipindupindu ikiwemo Nairobi, Kiambu, Nakuru, Machakos, Meru, Wajir, Kitui na Homa Bay.
We are constantly reminded that the outbreak is still here with us and that we must all continue playing our part in ensuring that we stop any additional new cases.
Kuhusiana na chanjo, kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti magonjwa ulimwenguni CDC, watu wanaozidi umri wa mwaka mmoja wanastahili kupata dozi mbili, ya pili ikitolewa baada ya majuma mawili. Hii inatoa kinga ya miaka 3 dhidi ya kipindupindu. Ben Kerera, K24, Nairobi.